Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia natamani sana watu wanitambue kama mtetezi wa haki za binadamu. Kama mtetezi wa haki za binadamu na wakili pamoja na mawakili wenzangu wengine akiwemo wakili Ibrahim Chalo pamoja na Senior Counsel Mpale Mpoki. Tulikaa tukafanya udadavuzi na uchambuzi wa sheria mbalimbali za uchaguzi. Mojawapo wa sheria ambazo tuliona zina changamoto ni kanuni za maadili za uchaguzi, ambapo tume ilisaini kanuni hizi siku ya tarehe 12 Aprili 2025 na zikatangazwa kwenye gazeti la serikali tarehe 18 Aprili 2025. Kanuni hizi za maadili za uchaguzi ni kanuni ambazo zinalenga makundi kadhaa. Kwanza zina wadau wa uchaguzi ambao wanapaswa kusaini kanuni za maadili, lakini pia zina washiriki wa uchaguzi ambao ni raia wa kawaida. Sasa kwa sababu kanuni za maadili zilikuwa zimeshatungwa na zimesainiwa, kuna vitu kadhaa ambavyo tuliviona tukaona viko sawa, na kuanzia hatua za utungwaji wake na hatua za utangazaji wake na namna utekelezaji ulivyokuwa unataka kufanyika. Kwa hiyo tuliamua kuchukua hatua za makusudi za kwenda mahakamani, kwa sababu sisi tunaamini mahakama ni miongoni mwa njia za kistaarabu za kushinikiza mabadiliko. Kwa hiyo hatukutaka kuhamasisha watu kwenda barabarani, tukahamasisha watu kwenda mahakamani. Kwa hiyo tukaenda mahakamani kupitia kwa walalamikaji Kumbusho Kagine pamoja na Bubelwa Kaiza. Tukafungua shauri hili Mahakama Kuu, masjala ya Dodoma, masjala kuu, na tukiwa tunataka mahakama itoe ruhusa ili tuweze kufungua kesi ya msingi ya kupinga hizi kanuni za maadili. Kwa nini tulikuwa tunapinga hizi kanuni za maadili? Hizi kanuni za maadili zina mambo kadhaa ambayo tuliona sisi ni mapungufu makubwa. Kwanza, zilikuwa ni kanuni ambazo hazikuwa na ushiriki ambao unastahili wa wadau wa uchaguzi na umma wote kwa ujumla. Lakini pia tukaona kanuni hizi za uchaguzi, za maadili za uchaguzi ni kanuni ambazo hazitoe adhabu sawa miongoni mwa wadau wa uchaguzi. Kwa mfano, chama cha siasa kikikosea kinaweza kikapigwa faini, kikafungiwa, kikafanywa hivi. Lakini mkurugenzi wa uchaguzi na maafisa wake, serikali wakikosea, hakuna hatua ambao wanaweza wakachukuliwa. Zaidi zaidi wanaweza wakaambiwa warekebishe ile changamoto, au kama hawatarekebisha utaambiwa ukafungua malalamiko ya kesi ya uchaguzi. Kwa hiyo tukaona hakuna usawa katika adhabu na hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya watu ambao wanavuruga uchaguzi. Lakini pia tukaona kwamba kanuni hizi sio sawa kwenye utaratibu wake wa utungaji. Sio sawa kwa sababu kwanza wakati vyama vinasaini hizi kanuni za maadili vilikuwa vinasaini kanuni ambazo bado hazijatangazwa kwenye gazeti la serikali. Sasa huwezi ukasaini kitu ambacho sio sheria, unapaswa kubanwa na sheria. Kwa wakati vyama vinasaini, vilikuwa vinasaini tuseme ilikuwa bado ni draft au ilikuwa bado nyaraka ambayo haijawa sheria, kwa sababu sheria ili iwe ianze kubana watu lazima itangazwe kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo vyama vilianza kusaini kabla haijawa sheria, sio sawa. Tunaamini vyama vinapaswa kubanwa na sheria ikiwa sheria. Kwa hiyo utaratibu ambao umeainishwa kwenye kifungu namba 162 cha sheria ya uchaguzi ya mwaka 2024 ulikuwa hujafuatwa, ambao utaratibu umeainisha kwanza unashirikisha wadau, pili unatunga hiyo kanuni za maadili, tatu unatangaza kwenye gazeti la serikali, nne vyama vinasaini. Sasa sisi tulianza vice versa. Tukaanza kuzitunga hizo kanuni na kushirikisha wale wadau ambao tunafikiri wao wanafaa kushirikishwa, tukasaini kanuni kabla ya kutangaza kwenye gazeti la serikali. Na huo ulikuwa ni makosa makubwa sana kisheria. Watu hawabanwi na nyaraka ambazo hazijawa sheria, lazima ziwe sheria kwanza. Kwa hiyo tukaona huo utaratibu haukuwa sawa, lakini tukasema kwamba pia kwa namna ambavyo tafsiri zilikuwa zinatolewa hizi kanuni kwamba vyama ambavyo havijasaini hizi kanuni hazipaswi kushiriki uchaguzi. Lakini ukisoma kanuni zenyewe za maadili ya uchaguzi zinasema kanuni hizi zitaanza kutumika siku moja baada ya wagombea kupitishwa. Maana kwamba mpaka wagombea atakapopitishwa ndio kanuni hizi zitaanza kushiriki, zitaanza kuwabana watu. Sasa nasema zinaanzaje kuzuia watu kushiriki uchaguzi wakati muda wa kutumika bado? Tukaona hii sio sawa. Lakini pia unasema kwamba vyama ambavyo havijasaini kanuni za maadili havitashiriki uchaguzi huu au uchaguzi mwingine wote mdogo utakaotokea mpaka 2030. Sio sawa. Kuna vyama ambavyo vinaweza vikasajiliwa mwakani, uchaguzi mdogo ukatokea baada ya mwaka mmoja, visishiriki kwa sababu havikusaini kanuni za maadili. Sio sawa. Kwa hiyo tukaona hizi kanuni za maadili zina adhabu kali, zimeundwa katika mfumo ambao unakomoa na kusababisha misingi ya kikatiba ambayo imeainishwa Kwenye ibara ya 5 inahusiana na watu kushiriki na kupiga kura, misingi ya ibara ya 21 ambayo inahusiana na watu kushiriki kufanya maamuzi juu ya maslahi ya nchi yao vinakuwa vinakiukwa. Kwa hiyo tukaamua kuchukua shauri hili kulipeleka mahakamani ili tuone mahakama itasemaje. Kwa hiyo tulifungua hili shauri na tukaomba mahakama itoe kibali ili tuweze kufungua kesi ya msingi na kuomba mahakama wakati inatoa kibali iweze kuzuia matumizi ya hiyo kanuni. Lakini kwa sababu mahakama ilivyotusikiliza pande zote mbili, of course sisi, serikali pamoja na tume ya uchaguzi, mahakama ikaamua kwanza, kulikuwa kuna mapingamizi ya kutoka upande wa serikali wakisema kwamba kiapo kina maelezo ambayo hakina maelezo ya kutosha, lakini kina maelezo ambayo yanajenga hoja badala ya kuwa na maelezo ya kiushahidi tu. Kwa hiyo mahakama ilipotusikiliza, kuna baadhi ya vipengele vya kwenye kiapo chetu ilivyoondoa, vikasema hivi hizi ni hoja hazikupaswa kuwa kwenye kiapo. Lakini mahakama ikasema kwa sababu kuna vipengele vingine vinabeba shauri, basi mahakama ikaendelea na kusikiliza maombi. Lakini hoja moja ilikuwa kwenye maombi inayobishaniwa. Je, walalamikaji wana maslahi kwenye hizi kanuni za maadili? Kumbuka sheria inaelekeza kwamba maslahi ndio kitu ambacho mahakama inaangalia. Kwa hiyo mahakama ikapima. Sisi hoja zetu ikawa ni kwamba walalamikaji wana maslahi kwa sababu hizi kanuni za maadili sio za vyama pekee au za wadau pekee wa uchaguzi. Wadau wa uchaguzi sisi tunaamini sio wale tu ambao wamesaini, lakini pamoja na raia, kwa sababu hizi kanuni msingi wake ni kuwa na free and fair election, kuwa na uchaguzi ambao huru, haki na wa kuaminika. Sasa kanuni ambazo zinatoa hazitoi usawa, ambazo zinabana watu kushiriki uchaguzi, ambazo zinatoa masharti makubwa sana kwenye vyama na wanachama kwenye kushiriki uchaguzi, kanuni ambazo zinakataza aina fulani za kampeni, zinakataza watu kukaa karibu na vituo vya uchaguzi, ukipiga kura ondoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaona misingi yake inakiukwa. Sasa katika hoja ya kutaka marekebisho mnafanyeje? Lazima mchukue hatua za kwenda mahakamani. Lakini mahakama ilivyopima ikasema hawa walalamikaji hawana maslahi kwenye hizi kanuni za maadili, na hivyo ikaamua kuondoa shauri letu mahakamani bila gharama, kwa sababu shauri lilikuwa lina maslahi kwa umma. Sasa baada ya kuliondoa shauri, sisi hatujaridhika. Hatujaridhika kwa sababu tunaamini uchaguzi ni wa watu. Hakuna uchaguzi bila watu, na watu ndio wadau wakubwa wa uchaguzi. I mean, nikisema watu namaanisha Watanzania. Kwa hiyo hamna mmiliki wa uchaguzi. Uchaguzi sio wa vyama, uchaguzi sio wa serikali, wala uchaguzi sio wa tume. Uchaguzi ni wa watu. Unaweka viongozi wa watu. Kama hakuna watu, hakuna uchaguzi. Kwa hiyo sisi ndio msingi wetu huo. Kwa hiyo baada ya mahakama kusema kwamba hawa watu, tena mahakama imesema kwenye hizi kanuni za maadili hawa wanaonekana ni majirani. Yaani they are neighbors to the code. Kitu ambacho sisi tunasema sio sawa. Kwenye uchaguzi hamna mtu majirani. Majirani labda ni watu wa nje, lakini mtu ambaye anapiga kura hawezi kuwa jirani kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaona msingi huo haukuwa sawa sana, haukuwa mzuri sana. Kwa hiyo sisi tunachukua hatua gani? Kwanza tunafikiri tunatakiwa tuhakikishie Watanzania kwamba sisi ambao tunachukua hatua za kwenda mahakamani hatutarudi nyuma na hatuwezi kurudi nyuma. Tutachukua hatua za kimahakama kuhakikisha kwamba sheria za nchi hii zinarekebishwa ili mtu ambaye anafikiri anastahili kuwa kiongozi wa taifa hili apate huo uongozi, ambaye hastahili asipate. Na mtu ambaye anapata uongozi ajue kabisa amepewa uongozi na watu. Asifikiri kuna kundi la watu, kuna watu fulani, kuna serikali, kuna polisi, kuna watu fulani wamemsaidia kupata hiyo nafasi. Anapaswa kuamini kwenye dhati ya moyo wake kwamba hiyo nafasi amepewa na watu ili aweze kuwatumikia watu. Tumekuwa na utumishi mbovu kwa sababu watu wanaona kabisa maslahi, nafasi walizopewa sio za watu. Wanaamini wamepewa na watu fulani, na in fact wanakuwa kweli wamepewa na watu fulani kwenye nafasi mbalimbali. Tunataka thamani ya kula ya Mtanzania ionekane. Ionekane kutokea nyumbani, ionekane kwenye boksi, ionekane kwenye maamuzi. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunatamani sana. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua za kisheria. Kwa hiyo kwenye maamuzi ya Mheshimiwa Jaji Kagomba tarehe 11 ambayo ametoa siku ya Ijumaa ya kuondoa shauri letu kwa sababu anadai kwamba walalamikaji kwenye shauri hili ni majirani kwenye kanuni za maadili, tunafikiri sio sawa, na tunaamini mahakama hapo imekosea kuainisha kati ya wadau wa uchaguzi na washiriki wa uchaguzi. Kwa hiyo mahakama ipaswa kujikita kwenye washiriki wa uchaguzi, kuangalia, kuto kujikita kwenye wadau tu wa uchaguzi. Wadau unaweza ukajikuta zile kanuni zimetaja vyama, wagombea, serikali na tume. Sasa hao hawawezi wakaunda uchaguzi.
Mgombea bila wapiga kura sio uchaguzi. Uchaguzi ni wapiga kura. Tena wapiga kura ndo wana maslahi kuliko mtu yeyote yule, maana hao ndo wanaweka viongozi. Kwa hiyo hawezi kuwa na kanuni ambazo haziwagusi raia au wananchi wa kawaida. Kwa hiyo pamoja na kwamba mahakama imetoa maamuzi, tunayaheshimu, lakini tunayachukulia hatua. Kwa hiyo kwanza tutayakatia rufaa ya maamuzi, lakini kwa sababu mahakama inafikiri ikipelekewa vyama ndo itafanya hivyo. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba kama kuna vyama ambavyo viko tayari kuchukua hatua za kisheria vije, sisi tuwape msaada wa kwenda mahakamani kuzipinga hizi kanuni za maadili, kwa sababu room bado ipo. Kanuni za maadili sio sawa. Kanuni za maadili ni kandamizi. Kanuni za maadili zinapoka wananchi haki yao ya kupiga kura, lakini pia kanuni za maadili zinapoka haki ya wananchi ya kuchagua viongozi ambao wanawataka, kwa sababu kanuni za maadili zinataka watu wa aina fulani fulani washiriki, zinaminya haki za raia kushiriki uchaguzi, zinaminya ulinzi wa kura za raia wakati wa uchaguzi, na inatoa room wa wizi wa kura. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwenye kuwa na mfumo ambao hauonyeshi thamani ya mpiga kura. Kwa hiyo hatua pekee ambayo tutachukua, tutakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa ambayo ndio mahakama ya mwisho ya utoaji haki kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tutachukua hatua za kufungua shauri jingine ambalo litahakikisha kwamba bado hizi kanuni zinapingwa mahakamani na bado hizi kanuni zinaonekana zinakiuka haki za msingi za raia kushiriki uchaguzi, lakini pia zinakiuka uhuru wa kujieleza kwa watu, lakini pia zinakiuka ushiriki wa watu kwenye uchaguzi, lakini pia zinakiuka misingi ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inatoa wajibu kwa kila mtu kuheshimu kanuni za maadili. Kwa hiyo vitu kuheshimu katiba pamoja na sheria za nchi. Kwa hiyo bado tunafikiri safari bado ipo, ni kubwa sana ambayo tunaelekea nao. Kwa hiyo itaenda kuwa ni mikakati mizito sana. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki kama utafanyika mwaka huu.